Sasa mzee
Sio sikiliza, ndio wewe ndio unisikilize mimi. Nimegawa maeneo mengi kwa sababu ya upendo wangu mimi mwenyewe. Unaona ule uwanja wa Taifa? Shamba la bibi. Lile eneo liko la kwangu na mimi mwenyewe nilimpa baba nani, baba ya taifa achukue lile eneo. Na mpaka mchole ule uwanja nimeutoa mimi. Umeona Muhimbili watu wanachoma masindano pale. Lile eneo la kwangu. Sasa hapa unaona hapa pamebaki kama ekari moja hivi. Ekari moja tu, hizo mbili tatu hapa imebaki. Nimetoa eneo la kanisa, nikatoa eneo la msikiti, nikatoa eneo la shule, nikatoa mpaka eneo la watu kuchezea mpira. Leo unakuja kuniambia nini? Mimi eneo na historia nalo.
Umeweza kuongea?
Kuimba kupokezana, ongea mimi sijamaliza kuimba kupokezana.
Umemaliza kuongea? Sasa nikwambie mzee. Sawa.
Usishike, ongea.
Cha kwanza, ile eneo halijapimwa. Cha pili, wewe ni mvamizi wa ile eneo.
Mimi mvamizi?
Wewe ni mvamizi mzee.
Mimi na historia nalo ile eneo, sio mimi mvamizi, mimi sio mvamizi, mimi na historia nalo.
Wewe kuishi maeneo haya na jirani na eneo hili, tayari wewe ni eneo lako unalimilikisha.
Nakwambia haya maeneo unaona yote mimi ndio nimeagawa.
Sio eneo lako hili mzee, na ile eneo halijapimwa.
Wewe umetokea wapi unaniambia ile eneo sio la kwangu?
Mimi ni dalali hapa miaka 6. Kwa nini unataka
Wewe sikiliza, wewe udalali wako unaozungumza wewe, hujaanza wewe.
kuvamia maeneo ya watu?
Udalali umeanza baba yako mzee Gusi.
Unajua nyinyi ndio wale wazee, ukikuta pori unasema pori hili la kwangu nalimilikisha.
Mimi sio muuni.
Mzee, sikiliza bwana, mimi nakuheshimu.
Nakwambia sio muuni.
Mimi nakuheshimu kama babangu, babu yangu. Sawa mzee? Sitaki nikuvunjie heshima. Mimi ninachokuomba, ondoka kwenye ile eneo, sio la kwako.
Yaani wewe kunitoa mimi kwenye eneo?
Sawa? Naondoka.
Pambana wewe usije sawa.
Nikirudi. Nikirudi.
Ni
Nikirudi, naomba uondoke ile eneo kabla sijakuletea serikali.
wewe dalali utaniambia ni dalali wewe, dalali tu wewe.
Wewe ni dharau na udalali wangu. Mimi sina dharau madalali nyie.
Ndio nakwambia hivyo. Ndio nakwambia hivyo na udalali wako uniambii chochote wewe.
Mimi sikwambii chochote. Haya, mimi naenda, narudi.
Nenda, nenda furudi. Wewe dalali, mtoto mdogo hata baba shingo haja kutoka wewe kenge, unataka kunitapeli mimi eneo langu? Unaumwa nini? Nendeni huko. Na wewe unapiga pia mipushapu ina faida gani?
Babu nini sasa?
Unapiga mipushapu ina faida gani? Yaani mimi nadhulumiwa nayo kule, wewe unapiga pia mipushapu.
Sasa babu mimi najuaje ya mambo? Mimi najuaje ya mambo?
Wewe ni sauti yangu inazungumza na mtu kule na wanataka kunidhulumu eneo langu na eneo ni la kwako wewe la ulisi.
Sasa unadhulumiwa, mimi najua mambo hayo, mambo yenu ya kuelewana, mimi na mambo hayo.
Mama kweli wewe na vipi?
Eh?
Mama unanielewa, nimezungumza na mtu pale nataka yule mtu anaondoka anaenda kunidhulumu yule. Mfuate yule mtu kule, mimi nakudhulumia eneo wewe.
Yuko wapi? Sasa babu unamfuata mtu hivyo anaweza akaona bastola ule alafu inakuwaje unafikiri?
Sasa una bastola inapita wapi?
Eh?
Mwili si una bastola inapita wapi?
Ah babu sikiliza. Yale manati ya mzungu babu, sio usichukulie poa. Eh, sio manati ya Masai yale.
Yaani unaogopa bunduki.
Eh.
Wewe una faida yoyote wewe? Una faida yoyote?
Sawa babu, sawa.
Tena wewe nisikilize vizuri. Wewe kama ungekuwa ndo kuku wewe.
Eh.
Nishakuchinjilia mbali unakula supu kenge wewe.
Babu.
Babu yako nani? Wewe una faida yoyote?
Haya, yani mimi kuku au sio? Haina noma. Alafu wazee wengine wanazika vibaya. Kiwanja kiwanja.
Yaani unategemea umezaa watoto wakusaidie. Yaani mimi nasema ni bora nimwachie tu Mungu. Wewe una faida. Nakwambia una faida, mimi namshtakia Mungu, una faida wewe.
Sawa, sawa. Sawa babu, sawa.
Cha wako nguni.
Eh. Jalia. Ushaanza kuabudu abudu uchawi wako sasa.
Mimi siabudu mchawi, na muabudu Mungu. Mchawi mama yako. Mungu, ulisema katika vitabu vyako vitakatifu, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni hodi mtafunguliwa. Mimi naomba eneo langu yeyote atakayekuja kunidhulumu kwa nia mbaya, lolote limkute. Lolote limkute. Mungu, ulisema katika vitabu vyako vitakatifu, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni hodi mtafunguliwa. Mimi nabisha hodi kwako Mungu, anayenidhulumu eneo langu. Mimi nimetoa maeneo mengi, maeneo ya Muhimbili, maeneo sio uwanja wa Taifa, maeneo sio msikiti, kanisa. Atakayenidhulumu lolote limkute, lolote limkute, lolote limkute. Shamalizana nao. Tupo hapa. Tupo.
Ndo hapa bwana tumefika.
Oh, hapa.
Sasa wakili.
Oya mwanangu, si umenitoa kabisa ni mimi sepe au?
Naam.
Ah, subiri kwanza basi.
Ah, wewe unasubiri, utakutoa vipi?
Mbona una haraka?
Tunaondoka wote.
Sasa wakili, kama tulivyokubaliana,
Unaniongezea au?
Sawa.
hili ni dili.
Haina shida.
Wewe upate na mimi nipate.
Ndugu yangu haina shida. Twende tukamalize. Twende tukamalize.
Inaongezeka hela pale.
Oya,
Ah.
Makubaliano
dogo sikiliza.
Kwani
sio hivyo.
Haina shida.
huyu dereva wako vipi huyu?
Makubaliano sio hivyo.
Haina shida, wewe tulia. Mimi si unajua issue zetu mzee, twende tukafanye issue.
Sawa. Unaona bwana. Nini tena wakili?
Kaka, tumbo.
Tumbo?
Yaani kama kuna mtu kaingia na viwembe.
Tumbo limefanya nini tena? Mbona tumetoka huko mzima kabisa?
Tumbo linakata. Tumbo linakata. Oya.
Tumbo limefanya nini?
Mama, tumbo linakata.
Tumrudishe kwenye gari.
Tumbo linakata wewe.
Pole, pole kwanza.
Vipi tena?
Oya, vipi sasa?
Vipi nini?
Vipi nini? Si umesema tumbo linauma?
Tumbo linauma nani? Hebu twende tufanye tumalize wanangu. Tunaganda hapa muda wote ndugu zangu.
Si umesema unasikia tumbo linauma wewe?
Twende. Nani tumbo linauma? Twende.
Wakili bwana, unafanya hivyo wakili.
Dalali, acha ujinga bwana. Tumekuja kufanya kazi, tufanye kazi tuondoke ndugu yangu.
Lakini umesema tumbo linakuuma hapa au?
Mimi hamna.
Haya, twende tukafanye kazi.
Hamna, mimi niko sawa. Twende tupige hela tuondoke.
Twende tukafanye kazi. Ndio kama tulivyokubaliana lakini.
Dalali, hakuna cha kulemaa hapa.
Eh. Jamani.
Oya, ndugu zangu.
Nini kwani? Nini?
Tumbo, tumbo. Mama, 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 mama.
Oya, kanini?
Sasa mbona kwani hapa
Kanini?
Oya,
kuna nini hapa? Hapa kuna nini kwani?
Tumpeleke hospitali.
Ndugu zangu nakufa mama.
Jamani, kesi zingine tena hizi jamani.
Vita kama ndogo na hii ni vita kubwa.
Ni vipi? Dalali, naomba uniambie kazi tunafanya tufanye.
Yaani kama anaamua kuwa moto moto, kama baridi baridi. Sio na kuvuguvugu.
Wewe umesema umefika pale unasema tumbo linakuuma. Au wakili wanachezea mchezo. Unashirikiana na mzee?
Hebu tufanye kazi tuondoke jamani.
Mimi na yeye na wewe tunaheshimiana na tumefanya kazi nyingi.
Muda unakwenda dalali unajua. Sasa unavyoniambia mimi nimesema saa ngapi? Muda wote tuko hapa hapa tumeganda. Twende tuchukue zetu tuondoke.
Nani? Na wewe. Naomba hela yangu mimi niondoke.
Wewe tumalize kazi tuondoke, tunaondokaje hivyo?
No, kanini? Naomba hela mimi niondoke.
Hebu
Hebu sikiliza bwana. Hebu tuende tukamalize hii kazi jamani.
twende tumalize tusepe.
Mbona mnafanyia hivyo lakini? Sasa kama hutaki kuifanya hii kazi uniambie.
Wewe ndo hutaki, umekuja kunisumbua. Tunaenda pale naona tunarudi huku. Tunaenda tunarudi, maana yake nini sasa?
Wewe ukifika pale unalalamika tumbo.
Hebu twende tukamalize jambo tuondoke bwana.
Oh, unajua mimi siwaelewi
Wewe
Acheni ujinga.
kabisa.
uko vizuri hapa?
Dereva, wewe tulia.
Siwaelewi kabisa. Mimi naomba hela yangu mimi niondoke. Mimi siwaelewi kabisa.
Twende tuondoke bwana.
Upo vizuri hapa?
Mimi niko sawa bwana, wewe mzee. Nani tu? Wewe eneo lote hili tunaliachaje mtu ana document anaishiishi tu.
Au unataka kumpa mzee ushindi?
Ushindi wa nini? Mimi nimesomea kazi hii.
Na nimekwambia mzee ana document yule.
Wenzetu.
Amevamia eneo. Sasa ukifika pale unasema tumbo.
Oya, acha ujinga bwana wewe. Tunafanya kazi hatufanyi. Acha upumbavu bwana.
Twende basi. Unaona? Unaona? Unaona ukifika hapa, hapa kuna nini kwani wakili?
Naomba hela yangu niondoke.
Dalali.
Hapa kuna nini kwani?
Kanini?
Dalali, naona watu wanazika.
Naomba hela niondoke.
Oya, watu wanapiga chepe mwanangu.
Hivi unamuelewa huyo?
Watu wanapiga chepe dalali.
Wewe si mtu wako, naomba hela yangu mimi niondoke.
Hii. Dalali, hapo unaona mwili wangu ujue unazikwa. Dalali, oya, oya wanangu.
Sasa maana mimi sielewi mazingira.
Nivue koti, nivue koti, nivue koti na nguo, nivue koti mwanangu. Nivue oya.
Mimi biashara mimi sihitaji biashara hii.
Mama! Mama mwanao na oya wanangu nakufa ujue. Mimi ndo nakufa, kia Mungu ndo anajiona nakufa huyu hapa huyu.
Kwani unajisikiaje wakili?
Oya wanazika. Wanangu anazika, mwanangu anazika.
Hebu tumrudishe kwenye gari bwana.
Oya, wauni ndugu zangu, waungwana.
Hamna muuni hapa.
Mheshimiwa, oya kiongozi. Oya mimi mdogo wako tu, mimi hapa nakufa ujue.
Huyu ampatwa na nini kwani? Haya dege dege.
Tumbo, tumbo baba.
Sasa tumbo kutoka huku mzima ukifika hapa tumbo. Mzee. Mzee.
Hii ni vita, hii ni vita. Kama vita mko tayari tupambane.
Oya.
Pambane, tupambane.
Kwa mzee unatuchezea sio? Unatuchezea.
Pambaneni, pambaneni, pambaneni.
Kwa mzee unajifanya muuni.
Twende, kama unaweza vita tufanye vita. Kama moto moto, baridi baridi.
Sawa, sawa. Hii vita bado mbichi.
Sawa, sawa, sawa.
Eh.
Labda sio kwa eneo hili.
Wewe unajifanya muuni.
Babu.
Sawa.
Babu. Vipi? Eh?
Wewe si muuni eh? Sawa.
Wamekupiga? Oya, vipi vipi hapa?
Ah, subiri, subiri, subiri kwa subiri kwanza.
Eh.
Vipi mnachukua kiwanja?
Shikamoo babu.
Shikamoo babu.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Mwamba, anzisha. Anzisha.